Kama ulidhani kuwa Zinedine Zidane na Real Madrid walikuwa ni wa kwanza kushinda taji la UEFA Champions League mara tatu kati ya mwaka 2016 na 2018, basi unakosea, kwani kuna mtangulizi wake aliyewahi kufanya kitu kama hicho akiwa mchezaji. Kwa heshima ya matokeo yake makubwa katika mchezo wa soka, FIFA iliamua kuanzisha tuzo yake ikiwa na jina lake mnamo mwaka 2009. Na japokuwa Messi hajawahi kuipokea licha ya kuwania tuzo hiyo mara saba, Cristiano Ronaldo, Olivier Giroud, James Rodriguez pamoja na Mohamed Salah ni miongoni mwa watu wengine wachache waliowahi kutoa tuzo hiyo toka ianzishwe na wanaofahamu utamu wake halisi ukoje. Msimulizi wako ni mimi Frank Damas. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kumfahamu Ferenc Puskas ni nani. Ferenc Puskas aliibuka kutoka mwanzo wa kawaida na kuwa mmoja kati ya magwiji wakubwa kabisa wa kandanda kuwahi kutokea duniani. Toka akiwa mtoto mdogo, kipaji chake cha ajabu kilionekana. Yamkini kukulia katika familia inayopenda soka kulimfanya Ferenc Puskas kukuza mapenzi yake haraka kwenye mchezo wa soka, na akiwa na umri wa miaka 16 pekee, Puskas alianza taaluma yake na alianza na klabu ya Kispest AC ambayo baadaye ilikuja kujulikana kama Budapest Honved. Ustadi wake wa ajabu, maono pamoja na uwezo wa kufunga vilionekana mara moja, na hii iliwafanya Wahangari wengi kuamini kwamba walikuwa na mfungaji bora, pengine mzuri zaidi kuwahi kutokea katika taifa hilo. Kipaji cha kipekee cha Puskas kiling'aa sana akiwa na timu ya taifa ya Hungary, na mchango wake ulikuwa ni wa muhimu katika kulikuza soka la Hungary, kwani ilifanikiwa kufika fainali ya kombe la dunia la FIFA ya mwaka 1954 kabla ya kushindwa na Ujerumani Magharibi katika fainali hiyo, na hivyo kuwa imepoteza kombe. Hizi pengine zilikuwa ni nyakati bora zaidi kwa Ferenc Puskas. Mnamo mwaka 1958 maisha ya Puskas yalibadilika sana, hasa alipojiunga na Real Madrid. Alikuwa sehemu ya kikosi cha hadithi pamoja na Alfredo Di Stefano pamoja na Francisco Gento, na aliiongoza timu hiyo kupata ushindi mwingi ikiwemo vikombe vitatu mfululizo vya Europa ambayo kwa sasa inafahamika kama UEFA Champions League, na hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1958, mwaka 1959 na mwaka 1960. Nikujuze tu pia kwamba Puskas aliwahi kukaa nje ya uwanja kwa miaka miwili, na miongoni mwa sababu zilizomfanya afanye hivyo ni pamoja na msukosuko wa kisiasa na binafsi, ambapo baada ya mapinduzi ya Hungary ya mwaka 1956, Puskas pamoja na wachezaji wengine wa Hungary walikabiliana na msukosuko mkubwa. Hali ya kisiasa nchini Hungary, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji na ukosefu wa utulivu uliofuata, ilisababisha kuondoka kwake kutoka Budapest Honved. Na hivyo Puskas akawa uhamishoni, na muda aliyoutumia huko ulivuruga kabisa kazi yake ya soka. Sababu nyingine iliyomfanya Ferenc Puskas kukaa nje ya uwanja kwa takriban miaka miwili yalikuwa ni masuala ya kiafya. Katika kipindi hiki, Puskas alihangaika na majeraha pamoja na matatizo ya kiafya. Baada ya kustaafu kucheza soka la kulipwa, Puskas aliendelea kulishawishi soka kama kocha na kuacha historia ya kudumu ambayo daima dunia itaendelea kuikumbuka. Ustadi wake pamoja na uchezaji wake uliweka kigezo cha ubora katika maisha ya soka kwa wanasoka wengi. Aliaga dunia tarehe 17 Novemba mwaka 2006, na kwa heshima ya matokeo yake makubwa katika mchezo wa soka, FIFA iliamua kuanzisha tuzo ya Puskas Awards mwaka 2009, tuzo ambayo hutolewa kila mwaka kwa kocha ama kwa mchezaji ambaye amefunga bao muhimu zaidi la mwaka, na pia huwa inasherehekea sanaa ya upachikaji mabao, hali inayofanya urithi wa Puskas uendelee kuwa hai. Kila mpokeaji wa tuzo ya Puskas anaendeleza ari ya uvumbuzi pamoja na ujuzi ambayo ilifafanua maisha ya Ferenc Puskas. Jina lake linasalia kuwa sawa na ubora wa soka, ushahidi wa maisha ya kujitolea katika mchezo mzuri wa soka. Urithi wa Ferenc Puskas hautadumu tu katika kumbukumbu za historia ya soka, lakini pia katika mioyo ya mashabiki duniani kote. Safari yake kutoka mitaa ya Budapest hadi katika hatua kuu za soka inatumika kama msukumo wa kudumu kwa vizazi vijavyo. Asante kwa kutazama. Jina langu ni Frank Damas.